Alright, lakini aside from 1FA tumezungumza na mheshimiwa mwingine ambaye huyu ni diwani wa Kilungule, Mheshimiwa Mkubwa Fela ambaye amefanikiwa kuchukua tena ushindi kwa mara ya pili, naweza nikasema hii ni awamu yake ya pili akiwa kama diwani wa Kilungule. Na tumezungumza naye leo kwenye Refresh ya Wasafi TV. Kwanza kabisa tutaka tufahamu kuhusiana na vile unajisikiaje kuweza kupata ushindi, mipango yako haswa ni ipi huko mbele kwa ajili ya wananchi wa Kilungule?
Kwanza nashukuru Wasafi Media kwa support yenu wakati tunapambana, lakini vile vile kwanza nashukuru Watanzania, nawashukuru Wanatemeke, nashukuru Wanakilungule, na haswa haswa shukrani nyingi zafikia chama changu, Chama cha Mapinduzi, kwa sababu wa 2015 wakati nilivyoingia, niliingia wakati natokea kwenye Bongo Flava huko, sikuwa na ujuzi sana kwenye siasa, lakini vitu vyenyewe vinashia siasa na sanaa vinashia kwa sababu unatoa huduma kwenye watu wale wale, lakini huku kuna wigo mpana huku kwenye siasa, maanake kuna wananchi wengi, naona wote wanatakiwa huduma. Kama kwenye kata yangu kuna watu 66,720, wote wanajua kimbilio ni wewe kuwapelekea kero zao halmashauri. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu naye kanisaidia, lakini nashukuru vile serikali ya awamu ya tano nayo ndio imeniheshimisha zaidi kwenye picha ya wakati wananchi wenzangu tunalalamikia maendeleo yetu kule, basi na haikuwa nyuma kwenye support. Mfano nilivyoomba ridhaa 2014 kwa 15, niliona kuna tija ya kugombea, kwa sababu miaka ya nyuma, japokuwa watu walikuwa wanasemaga Fela hajajengea wasanii wake, huku ndo kwenye nyumba za kina Temba, huku ndo kwenye nyumba za kina Nature, huku ndo kwenye nyumba za kina Chege, na mimi mwenyewe nilijenga huku kibanda changu. Kwa hiyo la msingi nikasema akiingia diwani mwingine kwenda kulalamikia maendeleo, mwisho wa siku tutamwambia sisi wote tunamlaumu yeye, lakini kwa sababu sisi tayari tuna access na serikali yetu, kwa sababu tayari hii tasnia yetu tayari imerasimishwa na serikali inatambua, basi nikienda kama Mkubwa Fela nitakuwa na pati nyingine, na nikienda na udiwani nitakuwa na pati nyingine. Kwa hiyo kweli tumepata bilioni 19, tumejenga, ndio tuna mkandarasi yuko site anaendelea kujenga kumalizia sasa barabara ya lami. Barabara itakuwa na njia za miguu, barabara itakuwa na mifereji iliyofunikwa, lakini barabara itakuwa na taa za barabarani. Na sasa hivi mkandarasi ana asilimia 65 kisha fanyaje, kisha jenga. Kwa hiyo kwa kuwa na kero ya mfereji ulikuwa mkubwa sana, mfereji wa maji yalikuwa mvua ikinyesha maji yanaingia katika nini, katika majumba ya watu, ulikuwa unaitwa mfereji wa Shego. Mheshimiwa Rais akatusaidia bilioni 6.2, sorry, bilioni 6.2 tumefanikisha, na mfereji ushajengwa na wa kufunika na ni mkubwa, maanake bodaboda zinapita, gari ndogo zinapita juu ya mfereji huo na maji yanapita chini. Lakini chengine kukaa na kero katika shule zetu ni chache. Kwa hiyo na tukapata kiwanja kwa kutoka kwa mzee Martin Lubanga, alikuwa katibu wa Mheshimiwa Mkapa zamani, naye alitoa kiwanja kwa maendeleo ya kata, alinipa mimi mwenyewe. Lakini vile vile tumejenga shule inaitwa Martin Lubanga, Mheshimiwa Rais alitoa milioni 324, tumejenga madarasa 14 na matundu ya vyoo 40. Lakini zile shule kongwe nazo nimeziongezea madarasa, na pembeni pale tumeongeza madarasa mawili ya watoto wenye mahitaji maalum. Tukija kwenye mikopo ya asilimia 10, ile asilimia 4 kina mama, asilimia 4 vijana na asilimia 2 wenye mahitaji maalum, hiyo nayo tumetekeleza. Maanake kwenye kata yangu peke yangu na mradi na mkopo huu umeanza 2017, kwenye kata yangu vikundi 92, maana 920 wamefikiwa na mkopo huo. Wana bajaji, wana bodaboda, wanafuga kuku, wanafuga samaki, wanauza vifaa vya bajaji na bodaboda, lakini na mimi na pesa taslimu, waliokopa pesa taslimu wamepata. Kwa nguvu zangu mimi, wananchi, tumejenga kituo cha polisi.
Lakini mkubwa bwana, kitu kingine ambacho tunataka tufahamu sasa hivi tunamuona pia Babu Tale naye ameingia naye kwenye upande wa ubunge akiwa kama mbunge wa jimbo la Morogoro Kusini Mashariki. Na mashabiki as usual kwenye upande wa muziki sasa, mkiwa kama managers wa moja kati ya record labels kubwa Afrika ya WCB, lakini mkiwa kama managers wa msanii Diamond Platnumz, wengi wanahofia kuhusiana na utendaji kazi sasa hivi utakuwaje, kwa sababu kipindi kile wao walivyoingia kwenye masuala ya Of course we had Tale pamoja na Salamu akisimamia kwenye upande wa muziki huku akikusaidia. Now that Babu Tale ana majukumu mengine tena kama mbunge, tunataka kufahamu mmejipanga vipi kwenye upande wa kimuziki sasa. Mnamwachia Salamu kazi zote afanye au mipango iko vipi?
Sisi wakati tunajenga ghorofa la maendeleo hatukujenga kishingo upande, kwa sababu ghorofa la maendeleo ukijenga kishingo upande lazima ndio utaanza kujiuliza, bana, mimi niko hivi na huyu akiwa hivi.
Mm. Mm.
Hamna.
Mm.
Ghorofa la maendeleo kama sehemu ya nondo milimita 18 weka 18, ukiweka 12 basi lazima itakuja kuvunjika baadaye.
Eh.
Kwa hiyo mfumo wakati tulichokubaliana mimi Tale Salamu, wakati msanii wetu Nasibu Abduli before Salamu, wakati msanii wetu Nasibu Abduli tunaona kabisa anapigwa mishale mingi, ndio maana tukaongeza timu ya Salamu.
Mm. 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 Mm.
Maana yake tutengeneze mizizi iliyosimama. Na kweli ilitupigia ugumu miaka chini ya miaka 5 na mpaka 7, wengine wakawa wamenuna kupiga ngoma za Nasibu, lakini sisi tulikuwa tunajenga misingi.
Mm. Mm.
Sasa leo tumejenga misingi mpaka tumetengeneza watoto wale, mfano Don Fumbwe, mfano Ricardo Momo, wote nao tumewatengeneza kwa sababu wajue kuna sasa na sasa.
Yeah. Mm.
Mimi leo tu niko kwenye siasa na sanaa itakufa, je, Mungu akinichukua? Shanifahamu. Kwa hiyo tumejenga misingi mizuri, na ndio maana msanii wetu kasimama vizuri, na ndio maana hata leo umeneja tunaofanya, maana sasa tunafanya umeneja uwezeshaji kwamba bwana, we dogo simamia hapa, we dogo simamia hapa, lakini mambo yote tushayatengeneza ndani ya miaka 30 ijayo.
Eh. Mm. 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 Mm.
Maana tulipoanzia mpaka miaka 30, mpaka sasa tuna miaka chini 10 na kitu 12. Kwa hiyo tuna miaka 18, Mungu akitupa uhai bado tutasimama.
Yeah. Mm. Mm.
Kuchoka watachoka watu kimwili, lakini si kifikra wala kiakili. Misingi tuliyotengeneza ya kusimama WCB mikubwa, ndio maana unaona TV imesimama, redio imesimama, kampuni kama hizo za betting zinakuja zitasimama, na kuna bado tunafikiria kufungua kiwanda cha viatu vya watoto wa shule na itasimama. Kwa hiyo wasije wakaona kwamba watu hawaonekani kwenye meza, kwenye dawati, wakati mipango huku ina labda inafifia. Mipango ndio inazidi kwenda, lakini tuna mpango mzuri wa kufungua viatu vya watoto wa shule.
Mm. Mm.
So this is an exclusive, guys. Kwa hiyo kumbe kuna mpango wa kuja na kiwanda cha viatu kwa ajili ya wanafunzi. Okay, that is good. Tuta dig in zaidi kuhusiana na hii habari ambayo tumepatiwa na Mkubwa Fella exclusive leo. Imekuwa haraka haraka, lakini tutakuletea more details kuhusiana na story hii hapa. But that's it for today, my people. Thank you so much kwa kutazama Refresh. Nipende kukutakia weekend njema, lakini hakikisha unatumia mtandao super pekee Tanzania Vodacom ili kuweza kupata mambo super pekee. Na kwa sasa hivi una uwezo wa kujipakulia kifurushi chochote kile unachokihitaji kupitia Jimixie Bundle, na una uwezo wa kuchagua kama ni MB, SMS au dakika za maongezi, lakini pia una uwezo wa kuchagua ni cha muda gani kuanzia siku, wiki hadi mwezi, ila pia una uwezo wa kuchagua ni cha kiasi gani kuanzia shilingi 1000 na kuendelea mbele. Make sure unatumia mtandao wa Vodacom, bonyeza nyota 149 nyota 01 alama ya reli, uchague ya kwako tu, alafu jimixie bundle. Easy as that. Kumbuka Vodacom, yajayo yanafurahisha. Uko tayari? My name is Aliyah. Thank you for watching. Mega shout out to the man behind the camera, Baba Nahia, bila kusahau Awabi and main refresh producers CB and Due Santana. Shukran za dhati kwa main editor wa kipindi hichi Amos. Tukutane tena Monday, right? Same time, same place, right here on Wasafi TV. Refresh, powered by Vodacom.